Kushuti ka video kake mtaani kwenu, eh? Yaani sehemu chafu chafu, slums zile.
Huko angekuja labda ingekuwa ni wapi, Tandale au
Ah, mimi sijui bwana. Unaweza ukasema hapa mfano akwambia we Usunguni kwetu mwabu we.
Gongo la Mboto. Ah, babu pataje kwenu
Ikawa tabu hapo. Ah, ila shout out sasa ni kwa watu wa Kampala design kama kupata bonge moja la bahati na kushoot bonge moja la chupa Unforgettable by Fresh Montana mule ndani ni na Swali, yani bonge moja la chupa.
na Swali.
Hapo yani video inamzungumzia Bebe lakini hajaonekana Bebe hata mara moja.
Hivi. Yes. Hata mmoja. No, alionekana kuna muda wa pool table pale. Mimi najua kuna nini.
Ah, kwenye pool table si huku mbele mbele huku nasema huku.
Eh.
Huku wamecheza wale watoto tu, wanaitwaje hao watoto?
Sijui nini boys, sijui soldier something.
Nini jina lao limenitoka watoto hawa wanaitwa nani? Ah.
Hiyo mida hapo. Bebe lazima awepo.
Wameshine, wametisha watoto eh.
Yep.
Anyway, safi. Yo, it's another crazy day. Your boy T Walk 360. The leo ni Friday Junior, right? Friday Junior. Design kama Alhamisi yetu inakuwa na kiki kwa sababu tu iko karibu sana na Ijumaa. Lakini shout out kwa watu wote ambao tayari mmesha tune in kwenye TV zenu kwa ajili ya kuangalia show moja ya kijanja hapa town. I go by the name T Walk 360, the best presenter in town, Mr. Untouchable. You can call me the Groundbreaker. Huh?
Malkia ni mmoja tu wa show nzima, Queen of Five Select ni mimi, Shimi, call me Shimi, call me, oh my gosh, niite Vanilla Dama. We're gonna be with you mpaka pale tutakaposema adios. Please, tuma comments zako nyingi nyingi sana kwenye mtandao wetu wa Facebook ambao ni facebook.com/tv.tv. Ukituambia what's happening, what's going down, alafu pia ukituambia kati ya wasichana na wavulana, unadhani ni wakina nani huwa hawapendani sana? Kuna ile chuki fulani ambayo naturally ipo kati ya wasichana na wasichana au wavulana na wavulana, unadhani wapi wakina hawapendani zaidi? So niambie, nitajua kina nani atashinda tonight, right? Na baadaye nikifungua safe nitakwambia jinsi ya, yeah, tonight, it's tonight, jioni.
Yep. Nice.
You know that's how we say. Jinsi ya kupunguza stress.
Bwana.
Nikifungua safe nitakwambia jinsi ya kupunguza stress. People are so stressed, lakini don't worry, I'll tell you how to remove your stress. Yeah.
So the song is I Got Options, kwamba sawa, jiheshimu basi, nakupenda wewe, lakini usisahau kwamba na options, naweza nikaa na mwingine na mwingine na mwingine, lakini relax, I love you eh.
Aha. Lakini hii amekuchoose wewe. Yes.
Yes, au sio? Design kama ni ubunifu mkubwa sana ambao umetumika humu ndani.
Aha.
Design kama wasichana wote ambao wametumika humu ndani wamevaa outfit ya aina moja, yani wamevaa nguo ya aina moja mwanzo mpaka mwisho wa video. Wanabadilika wasichana tu, ukiweza kuwa notice nywele nini, lakini nguo ni ile ile, kitop chekundu na ki hot pant.
Yeah. Na rangi. Lakini yeah, na kale ka hot pants kale.
Ah, noma sana.
Ooh, yeah.
So big up sasa ni kwake Pitbull pamoja na Stephen Marley, mtoto wake Bob Marley.
Stephen Marley, mtoto wa Bob Marley.
Bonge moja la track Options.
Yeah.
Oi, guys, baada ya kumaliza hapa pia kuna birthdays.
Shori. Yeah, kazaliwa siku ya leo. Anaitwa Jamal
Naitwa Jamal hivyo hivyo tu.
Afila pili.
Bwana wewe utanipa pressure mimi hapa nitaanza kugombana naye.
Aliniambia niseme Jamal nani? Jamal Emi.
Ila kwamba hii.
E. Amezaliwa producer wa E News kutoka EastAfricaTV, anaitwa Jamal Mustafa. Wana pia ni msanii ambaye chipukizi, upcoming artist ambaye anajulikana kwa nyimbo ya Chori. Tulifanya naye interview juzi kati hivi akazingua nini, zile English zake nyingi like, oh, I know my music and stuff like that. But anyway, pia umezingua ujaje na keki ofisini, we were very disappointed.
Bwana wewe.
I personally am very disappointed. Lakini happy birthday to you, tutakudai.
Happy birthday to you my brother.
Yeah.
Matisha kinoma noma.
Aha, na mtu mwingine alizaliwa siku ya leo ni Shemar Moore. Yes, ni anajulikana kwa series ya Criminal Minds. Na pia something you didn't know about yeye, alishafanya kazi ya modeling ili ajipeleke chuo. Yaani alifanya modeling ili apate ada ya kulipa chuo. Sasa sijui unafanya modeling ili ufanye nini, lakini wenzako walifanya hivyo aonekane Instagram apate followers.
Atoke kimaisha. Atoke kimaisha.
Wewe unajua,
Huwezi jua. Kuna wengine wanataka kutoka kimaisha eh.
3 kati ya 100.
Anyway, I don't know. Maybe. Guys, baada ya birthdays kuhusika time hapa, picha ya siku pia ni time yake kuhusika right now. Shout out kwa watu wangu ambao wanatuma comments zao nyingi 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 sana kupitia Facebook page yetu ambayo ni www.facebook.com/atv.tv. I love you guys for that. Nice. Anaitwa Athmani Yusufu Kitwara. Big up sana kwake. Birthday yake ni June 22. Alisoma Nyamiongo Secondary School kutokea pande za A-Town City Arusha. Anapenda sana football, mpira wa miguu. Alafu anapenda sana Bill Nass ukija upande wa muziki. Anapenda sana kuchill na washikaji kitanda, hobby yake kubwa anasema. So that's another superstar kwa siku ya leo. Umetisha sana homeboy. Welcome.
Welcome back in the building, ladies and gentlemen, boys and girls. We killing time like nobody's business. Toka time ile mpaka time hii hapa. Inawezekana hujachelewa sana kama ndo kwanza unaungana nasi, lakini shout out kwa watu wote ambao wako makazini sasa hivi wanajituma wanapiga kazi ili kuweza kutafuta pesa za kwao, yani pesa na jasho lao, lakini at the same time wame tune in ndani ya 5 Select wanaangalia show ya kibabe hapa town. Alright.
Nitakwambia baadaye issue fulani hivi.
Naam.
Lakini nitaamini wale watu ambao tunadili nao, wale ambao hawaelewi kwamba kuna time ya utani, si ndivyo? Mtu unawezekana we're all in the mood ya kutaniana, we're all laughing, everyone is like, tunataniana in one way or another, ni unamtania huyu, yule anamtania yule. Kwa hiyo anything kinachoongelewa you shouldn't take it too seriously au personally. Umeona? So jaribu kuelewa mtu akiwa katika mood ya utani au katika kundi la watu kama mnataniana, you should understand na usichukulie kila kitu personally na ukaanza kumind utani na vitu kama hivyo. So elewa kwamba kuna muda wa utani na sometimes kuna muda wa kuwa serious. So jaribu kutofautisha hiyo mida. Kwa mtu akitaniana, just jua kwamba hii ni time ya utani, we should refresh, to check it, to have fun and stuff like that. Hivyo.
Naam. Kumbuka pia tuko na Vodacom sehemu hapa. Design kama wanakuambia wana internet ya kasi kuliko mitandao mingine yote. Sijui unasubiri nini? Katika line yako ya 4G kutoka Vodacom pia upate nafasi ya kuwa na Facebook ya bure ili uweze kuchat na sisi live right now kupitia 5 Select bila matatizo yoyote every single day. Au sio?
Na wageni tayari washafika in the building, tutapata time ya kuwajua what's happening, majina yao na zile AKA zote, si ndivyo?
Na nini wanazifanya hapa town? Unajua shughuli ziko nyingi sana.
Ah.
Naam, tuanze kule.
Yeah, naitwa Mi Brown, nafanya R&B pamoja na raga. Instagram unaweza kunipata kwa Mi Brown Official aka Jungle King.
Nice.
Jungle King.
Safi safi hapo.
Okay.
Ya, naitwa Ado Business, Ado Biashara. Insta pia unaweza ukanipata ado_biashara.
Okay, good stuff. Ni kipi ambacho kinamfanya artist aonekane ni artist mzuri?
Ubora wake wa kufanya kazi pamoja na kuwa aware na kitu anachokifanya.
What if artist anafanya kazi nzuri, muziki mzuri, lakini hana discipline?
Sio discipline, sio kwa artist peke yake, katika nyanja zote.
Anayokuuliza what if?
Huwezi akawa msanii kwa sababu msanii ni wewe kioo cha jamii, sawa?
Yeah.
Kwa hiyo kama utakuwa una present kitu ambacho kitakuwa si kizuri kwa watu, huwezi kuwa msanii mzuri.
Kwa hiyo ili msanii awe msanii bora lazima awe na discipline, lazima awe na muziki mzuri na kazi zake pia ziwe zina ufanisi ndani yake.
Yeah.
Good stuff. Nice combo.
Okay. Na kwa nini wasanii wengi ambao wanafanya vizuri hawajiongezi na kwenda kusomea kuhusu muziki?
Kwa mimi hapa ninavyofikiri kuna wengine wanakuwa wanalizika tu. Yeye akishaona amefikia sehemu fulani basi anaona kama vile amelizika, lakini kitu kizuri tukienda ukisomea kitu kama cha muziki hivi.
Wewe una mpango wa kwenda kusomea muziki?
Yeah, of course mimi hapa nipo nasomea muziki, niko chuo cha sanaa.
Oh, that's good.
Yeah.
Very good. So, kwenye masomo unasomea, kipi ambacho uko bora zaidi kwenye kucheza vyombo vya muziki ama kuandika mistari ya muziki au inakuwa?
Mi niko bora kwenye kuandika, afu pia sana sana masomo ninayochukua pale ni sound engineering.
Okay.
Yeah.
But that's good. That is good.
Good stuff. Nice. Hii ni ngoma ya ngapi katika career yako ya muziki?
Ambao so far ambao ngoma imetoka ni ngoma ya pili.
Ya pili.
Yeah.
Na vipi career yako? Do you think ina maisha marefu au una expect iwe na maisha marefu?
I believe in my career kwamba ina maisha marefu sana.
Na maisha marefu. Imemchukua muda sana msanii kama Alikiba kuweza kuwa na platform nzuri sana. Tukimfahamu ni msanii kutoka way back.
Yeah.
Na imemchukua short time sana Platnumz Diamond kuweza kufanya vizuri sana kwenye game kwa muda mchache sana. What do you think is the problem hapo?
Tatizo mwanzo kipindi tuseme kaka zetu wanaanza muziki wakina kama Alikiba, kipindi anatoka platform ya muziki kitanzania ikuwa vile kwamba watu wanaifuatilia sana.
Yeah. Yeah.
Ni tofauti kipindi ambacho Diamond ametoka na akaja kupata mafanikio.
Yeah.
Ni kipindi ambacho watu walikuwa sasa walisema kwamba tunataka tusikize muziki, tunafuatilia muziki na tunaweka hela katika muziki. Kwa hiyo ni msanii ambaye mwenyewe ambaye inabidi uwe na akili kwamba unatafuta nini kwenye muziki.
Okay. So ina maana wasanii wengi sana wamefunguka time hapa. Do you think haikupi wewe challenge kwamba bwana kila sasa hivi kila msanii ana hasira na muziki na kishajua kwamba kuna pesa ndani yake?
Yeah. It's a challenge, lakini kwangu naona ndio kitu kizuri. Ili vitu vizuri viwe vingi, lazima watu wafanye vitu vizuri vingi tofauti tofauti, sio ufanye peke yako, ili industry iende vizuri.
Okay.
Msanii kama msanii lazima ajulikane. Wewe una mpango, una njia gani umepanga kwa ajili ya kujulikana, watu wajue kwamba kuna fulani na fulani na anafanya muziki fulani? Wengine wanaamua kutumia kiki, wengine wanatumia kolabo, wengine wanaamua tu kujitumia wao kama wenyewe kujibrand. Wewe unatumia njia gani kujitangaza?
Mimi kabisa kwanza najiamini, pia naamini ninachokifanya. Kwa hiyo mimi naamini kazi yangu ninayoifanya ni nzuri. Kwa hiyo watu wenyewe wataiona na wakiipenda watazidi kunisupport. Mimi najiamini mwenyewe, sitegemei collab wala kiki.
Utegemei collab wala kiki.
Ila maswala ila
Tibwe, wewe unawafahamu wasanii wangapi ambao wanajiamini lakini bado hawajafika popote?
Wengi.
Yeah. Shida inakuwa wapi?
Wengi.
Mimi sitaki kujiamini sio, yani
Ah, no, mimi nahisi anaweza mtu akajiamini lakini mziki wake pia unahesabu.
muziki wake bado, yeah.
Unaweza kuwa unajiamini lakini mziki wako mbovu.
Yeah.
Kwa hiyo it depends maybe. Yeah.
Yeah, okay.
Kujiamini is good lakini very nice.
It's good. Lakini of course lazima kuna something more lazima kifanyike, si ndivyo?
Inabidi ujiamini alafu kwanza pia usikize na watu pembeni wanakushauri kitu gani. Unaweza ukajiamini alafu unajiamini katika kitu ambacho sio kizuri, alafu mtu anakushauri alafu bado ukawa na hutaki kusikiliza.
Yeah.
Ngoma yetu inaitwaje?
Inaitwa All Eyes on You.
All Eyes on You. You ni nani tumemzungumzia humo ndani?
Tumemzungumzia msichana ambaye ni mzuri, ambaye nampenda ananipenda, kwa tukaamua tumwagie sifa zake kwamba mimi nipo na wewe, lakini kumbuka kuna watu wengine pia bado wanakuangalia wewe, wanakutamani.
Jinsi ya kupunguza stress katika maisha yako, daily life, one thing, things zinakupa stress. School, life, work, things zinatoa stress au watu tu wenyewe wanakupa stress. Cha kwanza, sikiliza mziki. Unaambiwa, this is from the doctors kabisa, kwamba ukisikiliza mziki ina asilimia kubwa sana ya kuondoa stress katika akili, because your brain ina rest, alafu ina refresh, alafu inakuwa entertained. Kwa hiyo unakuwa umepunguza stress kwa asilimia kubwa sana. Kitu kingine unaambiwa, unaweza kuingia tu kwenye mitandao ya kijamii siku hizi, Instagram nini, Facebook, kuna zile video ambazo zinachekesha, unaweza kuingia ukazicheki au ukaangalia tu nani kapost nini, beef la nani sasa hivi liko kwa nani na vitu kama hivyo, ukashangaa tu stress yako imepungua, alafu akili yako inafikiria about something else. Kitu kingine unashauriwa ufanye, unaweza kuangalia TV, mfano EastAfricaTV tuna vipindi vingi ambavyo vina entertain, na pia unaweza kuangalia kama movie au ni series ambayo unapenda kuangalia nyumbani kwako au kwenye simu yako ili kuondoa tu stress yako na kuweka akili yako refresh. Alafu kitu kingine, you can call your friends, unaweza kupigia marafiki zako ukapiga nao story au uka hang out nao ukapiga nao selfie, mkaenda for ice cream somewhere. Alafu pia cha mwisho unaweza ukalala kwa ajili ya kuondoa stress. Ukafika nyumbani kwako, you have had a long day au school au chuo ilizingua, kazini kulizingua, so all you need to do unataka tu ulale, usigombane na mtu, alafu uchill tu hivyo. Hizo ni njia rahisi sana za kupunguza stress. So kama unadhani una stress, unaweza ukatumia one of the ways, alafu I promise you utakuwa very relaxed. Nifungie safe.
Good stuff. Buda, tayari hiyo ilikuwa ni collab ambayo itakiwa mdondokee mtu mwingine ikakudondokea wewe.
Yeah.
Do you think umeitendea haki?
Yeah. Yeah, 100%.
100%.
Yeah.
What makes you say that? Ni nini?
Sababu kama mpaka alifikia kwamba mimi naweza kufanya collab hiyo, kwamba alisikiza kazi zangu akaona ubora wangu. Kwa hiyo akaamua kunipa hiyo chance na nikafanya kitu kizuri.
Ika knock out.
Naamini kwamba angekiona kwamba si kizuri kwake asinge accept kwamba tufanye mpaka video nyimbo itoke. Yeah.
Brown kama Brown.
Yeah.
Track inadondoka lini?
Brown kama Brown. This April. Let's hope so.
Aprili hapa.
Yeah, kabla haijaisha.
Ukipewa nafasi kubwa katika hii serikali ya Tanzania ya kufanya mabadiliko katika game la muziki, utafanya nini?
Yeah. Make sure kwamba kile wanachokifanya wasanii wetu katika kuuza nyimbo zao ili kaingizie kwamba kama kazi zingine kiwe kina pay off, kwa sababu msanii sasa hivi wanafanya muziki mzuri, ila support ya serikali kama serikali kwamba kusupport kwamba wasanii wetu wanafanya kitu kizuri, mpaka wengine unakuta wanatoa hadi album, lakini Watanzania sisi tumezoea kukariri, wananchi washakaribishwa kwamba sisi tuta download nyimbo bure hivyo hivyo. Kwa hiyo biashara kununua nyimbo inakuwa ni ngumu kidogo.
Okay.
Nyimbo as a single mtu inakuwa ni vigumu. Kwa hiyo fikiria kama album ikitoka inakuwaje mtu ananunua. Kwa hiyo yeah, vitu kama hivyo.
Okay. So hii ilikuwa ni collab.
Yeah.
Vipi, tunaendelea kufanya kazi pamoja au ndo inakuwa ndo tayari collab ishaisha? Mwanangu Brown, wewe endelea, mimi acha nitafute msanii mkali mwingine.
hapana, collab haziishii hapo. Kuna kazi zingine zitazidi kuja mimi na Mi Brown. So lakini kazi nyingine inayokuja nadhani nitafanya na mtu mwingine, sababu Watanzania siku hizi wamekalili. Ukifanya kazi na huyu ukirudia na huyu anakuambia ah, mbona yule yule kila siku eh?
Yeah, true that, true that.
Tuletee basi kitu kingine angalau tuweze kubadilisha ladha fulani hivi. Ili
Asilimia kubwa, let's say maximum ya wasanii ambao unaweza kawa nao kwenye ngoma moja ni wangapi?
kwa mimi hapa. Kwa mimi naweza nikasimama na wasanii kama watatu mwisho basi.
Watatu mwisho. Zaidi ya hapo inakuwaje?
Zaidi ya hapo sasa labda nitengeze project ya kwangu ambayo kama nikizidisha basi ni watano.
Watano.
Basi.
Wewe unaweza wangapi?
Mimi kwenye track moja nagonga hata sita, mradi wawe na mzuka tu yani.
Yeah.
Swag eh. Nagonga hata 10. Sasa kila mtu anapata verse ya mistari minne minne, 4 bars tu.
10 kwamba kuna wengine wanne wanaimba chorus moja kama kwaya.
Chorus ni mmoja tu, tunamtia Jux pale kati anaimba chorus. Eh?
Why would you put Jackson?
Sasa Si umeniuliza project yangu.
No. Go wait. Kwa hiyo kwenye chorus unamweka Jux.
Hey. Hey, namtia jokes.
Alafu atakayefungua nani?
Na mimi mwenyewe tu nafungua ngoma mwenyewe.
Unafungua wewe. Ndio unajua anayefungaga ngoma ndo anakuwaga ni.
Namtia Quick Rocka verse ya mwisho huko.
E.
By the way, design kama nimeingia kwenye Instagram ya Quick Rocka hapa, nimeona anazidi kutease kuhusiana na ngoma yake mpya akiwa amemshirikisha Mimi Mars inaitwa Down.
Mimi Mars.
Anasema ata release kesho, so hopefully we are sitting tight na kutaka kuisikiliza na kuona je itakuwa ni ngoma kali au sababu Mimi Mars tunamsubiri kwa hamu sana baada ya Sugar, tujue je ikoje.
Ule ule. Yeah, tujue test yake ikoje. Yeah.
Anyway, design kama mastering na kila kitu amefanya Chizon, lakini studio ni zile zile studio zetu Switcher.
Switch up.
Yeah, true that, true that, true that.
Yeah. So, Unadhani ni kwa nini wasanii wa kike hawako wengi kama wasanii wa kiume?
Good stuff.
Naweza kusema kwamba wasanii wa kike ni wako wengi, tuseme kwamba hawako wengi.
Si nasema kujuliani kwamba kuwa spotted kwamba huyu ni msanii wa kike hivi hivi anatoa.
Ndio hicho ninachotaka kwenda kuelezea.
Okay.
Wasanii wa kike ni wako wengi, ila kinachotokea nini kuwa hawako aware na kitu wanachokifanya. Kuna msanii mwingine wa kike anaweza akatoa nyimbo moja, alafu anataka kwa sababu anataka kuonekana, kishaonekana basi imeshaisha. Kwamba wenyewe wanataka umaarufu ila hawataki kufanya kazi. Ndio tofauti iko hivyo kwamba ni tofauti na wa kiume. Tukiangalia wasanii ambao wa kike ambao wapo sasa hivi na wanao trend, tunaangalia ubora wao ufanyaji kazi na tunaangalia kweli wana nia nini katika muziki, wana kitu gani katika muziki wanachokitafuta.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo ukishajua nini unataka basi it's easy for you.
Nice. Okay, oi, inabidi tuondoke kwenye short break. Tukirudi ni CHEMBA chakachi discuss topic ambayo iko mezani. Welcome back in the building, ladies and gentlemen, boys and girls. Au sio? Tuna kill time like nobody's business. Tunasemaga ni Friday Junior. Design kama Alhamisi ya leo inakuwa inainuka kina mwanaume ili kuweza kuikaribisha Ijumaa kwa shangwe zote. Na topic yetu inasema hivi:
Kati ya wasichana na wavulana ni wakina nani hawapendani zaidi?
walaongoza kutokupendana, yani hamnaga ma connection kabisa, yani hamnaga ma story.
Aha. Kuna au ile mtu anakuchukia hakujui, umjui, lakini mmekutana tu siku ya kwanza tayari alishakuchukia tu. Mimi sijamuelewa tu, mimi sita anaringa.
Mimi nahisi wanawake, watoto wa kike, yeah, mi yani I will throw it to watoto wa kike.
Ona hii.
Mtoto wa kike.
Why?
Sijui kwa nini watoto wa kike huwa mkubalianagi, yani amkubalianagi kabisa, yani yuko tayari ku pretend lakini asikubaliane na wewe. Eh?
Ah.
Au una suggestion nyingine kama ni Mungu anakuona sasa hivi? Una suggestion nyingine zaidi ya hiyo? Kwa hiyo ni watoto wa kike, right?
Hapana. Yes.
Yes, thank you very much. Na hisi mjadala umeisha.
Cause yeah,
Eh.
hatunaga ile kwamba sijui sometimes nahisigi kama wanahisi kama demu anayekutana naye yuko kwenye competition na yeye, yani
Yaani hiyo full time ni makompetishana tu.
exactly, yani au kutana na demu, let's say on a party, I look good, you look good, your hair is flawless, lakini unashangaa tu anaanza kukukata jicho vibaya, anakufyonza na I'm like, do I know you?
Eti mwana wewe unasemaje?
Sure, kweli hicho kitu kipo. Sisi wanaume ndo tunaongoza kwa kupendana, alafu wasichana sio hivyo. Wanawake kweli, hata kuna baadhi ya wanawake wao wenyewe kabisa wanajiongelea, da, sisi kweli watoto wa kike yani hatupendani, tunaoneana wivu, tunachukiana.
Ah, pendani.
Hiyo ipo, hiyo sure kabisa. Watoto wa kiume sisi tunapendana pia tunasapotiana. Hata
Yaani uko tayari umwelekeze nimechukua duka fulani ili hivi, lakini kukuomba namba hivi ni ngumu sana. Eti nige namba nimpige.
sure.
Ah, nitaenda na mimi. Ha, kweli? Na.
Me I think wasichana hawapendani, lakini pia wavulana sio kwamba mnapendana, ni kwamba tu hamchukiani.
Tunapendana.
No, hamchukiani, lakini sio kwamba you see.
Yaani okay, washikaji wanaweza, mshikaji anaweza kuchukia kwa sababu ya kitu fulani, lakini sio kwa kukuona vaa vaa. You get the point?
Yes. Ah, wakikuona vaa vaa haoneshi any emotion. Mkoga stiff, yani no emotions, like I know.
Yes, gwara gwara.
Yeah. Fresh like akufikiria imepita.
Ah, poa mwanangu we fresh. Stories zinaanzaga hapo. Kama story hazihivi utaambia mama mimi yule muuni story hazihivi wala nini? Yaani kaa vipi? Fresh tu. Wewe naenda mimi siendi huko.
Ile jina ndio ile ilikuwa kwenye picha ya siku tukashindwa kumsoma. Ruben Stritoverterson. Kwa kweli kama nimekosea jina lako utanisamee.
One more time.
Wa Moro Town. E bana, iwe show kali sana naikubali. Kwa upande wangu wasichana wengi hawapendani, bora wavulana cause hata tukipata shida tunasaidiana.
True that.
Okay, Sas Baraka anasema it's crazy Thursday, girls wivu mwingi, cause anaweza akamwona best yake anafurahi na boyfriend wake akaamua asitalk naye cause boys bana hatunaga hayo mambo. Anyway, ya mwisho Edna anasema wasichana wivu mwingi. Hii hiyo nyingine sitaisoma. Okay.
Wivu mwingi?
EATV mwa mnaweka picha za mashabiki zenu pia, sio hao tu. Hao kina nani sasa?
Bwana za yani anamaanisha kwenye post.
Ah.
Bwana, tukiweka Edna kwenye post inakuwaje sasa?
Hata ukikuweka nani atakujua sasa?
Bwana we.
Nani au unatafuta nani kujulikana?
Edna, tunakuweka kwenye picha ya siku na huko nako nataka.
Edna. Edna, wewe tuma comments nyingi utakuwa picha ya siku itakuwa inaishia hapo.
Okay, tutaweka kwenye picha ya siku Edna.
Hii.
Bwana mtafuta Edna.
Sidhani kama nitasahau.
Bwana, nitakukumbusha please, naomba umweke hata kesho.
Aya.
Usimletee wivu. Unashaanza mletea wivu kwenye post.
Ah, no. No, yes,
Eti sijani kama nitamkumbuka. Herufi tatu tu, nne sijui Edna.
there are a million Ednas on Facebook.
Bwana we, da. Nyie wanawake nyie. Anyway, kwa kumalizia tu yale ma Instagrams na nini.
Ya Instagram unaweza kunipata kwa Mi Brown Official, Twitter Mi Brown TZ and Facebook Mi Brown.
Nice.
Okay, true that.
Ni Instagram unaweza ukanipata ado_biashara. Pia Facebook andika ado biashara utanipata. YouTube unaweza ukanicheki Ado Business kwa ajili ya kuona kazi zangu. Pia kwa email unaweza ukaandika adobusiness84@gmail.com. Ila labda niwarekebishe kidogo kwenye upande wa business.
Nice.
Ile business yangu nayoandika sio kama ile ya
Ya biashara.
Yeah, biashara.
biashara the way ilivyo. Ni BIZNESS.
True that, true that.
Okay. Special thanks for Timeless Hair and Beauty Saloon for this beautiful makeup and my nails and my hair. Wako pale Sinza Bamaga. Follow them on Facebook, Instagram and Twitter at Timeless TZ. Mimi sija na wivu, nimewambia mali nimepata muonekano wangu mzuri.
Sema Edna kesho utamsahau.
Na bei zake ni nafuu. What?
Sema Edna kesho utamsahau.
I'm just being honest. Don't catch feelings, honey. Tuone kama utakumbuka kesho if you forget.
Mimi nitakumbuka Edna.
Hapana, no, T-boy.
Mimi siwezi kusahau.
Alafu kumbuka we were going by protocol. Anaituma comments nyingi ndo anapata. Lakini huyu I think wewe umeamua kumpendelea.
Tumemchagua tu kwa sababu ameomba picha yake.
Slash not to umemchagua.
Okay, nimemchagua mimi Edna.
So, kesho inabidi umkumbuke and make sure unamchoose yeye na sio mtu mwingine.
Nitamkumbuka. Nitakwambia Edna.
Yes, I'm sure zile post za Leba Crazy Thursday zingekuwa zinatumika kwa mafans.
Nice. Kai.
Wangekuwa wanafanya photoshoot. Photoshoot kabisa yani ya.
Tungepata tabu sana.
Mabgali ingekuwa ni.
Bwana we. Anyway, si tumemalizia hapa wala aka ka topic ka Edna kasije kakaendelea ghafla tu. Tumeishia hapa.
I already forgot her name.